Kulikuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na golikipa wa Simba Jefferson, Brazil huyu ambaye ana miaka 29, kutoka timu ya Resende na ya Itabirito ambaye amesajiliwa na Simba kwamba amepata majeraha ambayo atakaa muda mrefu, na mashabiki wengi wa Simba wakawa na hofu na mashaka kwamba sasa watalazimika kuingia sokoni kwa haraka iwezekanavyo. Lakini Ahmed Ally niko naye, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, anasema bado wanaendelea kumsikilizia. Kwa hiyo inaonekana baada ya vipimo vya awali ambavyo vilionyesha kwamba majeraha yake atamweka muda mrefu, inawezekana kumekuwa na hatihati ama kumekuwa na mawazo mbadala ambayo yametokea hivi sasa kwamba wanaweza wakamfanyia vipimo vingine ama wakamfanyia matibabu mengine ambayo yanaweza kupunguza muda ambao wao waliona kwamba unaweza kuwa mrefu sana kwa golikipa kuweza kuwa sawa. Kumbuka Simba wana mashindano kuanzia ligi kuu Agosti 15, lakini pia wana Super League mwezi wa 10, wana klabu bingwa wakianza hatua ya kwanza katika mashindano hayo, lakini pia wana mashindano mengine yakiwemo FA na kwa upande wa ngao ya jamii ambao wanaanza hivi karibuni kuanzia tarehe 10 wa Simba watupa karata yao ya kwanza, na watu wengi wanahusishwa kuweza kujaribu kutafuta golikipa katika nchi nyingine. Lakini sasa taarifa rasmi kutoka kwa meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally kwamba bado golikipa Brazil Jefferson ambaye amesajili Simba miaka miwili yuko Msimbazi, na kinachoendelea hivi sasa ni kujaribu kuona kama inawezekana au la.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanakwenda vizuri sana. Kiujumla kila kitu kimekaa katika mstari wake. Kikosi chetu kimerejea alfajiri ya leo, na siku ya leo Jumatano vijana wamepata mapumziko kidogo ya kupumzika na kusalimia familia. Kesho Jumaa Alhamis tutarejea rasmi sasa kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye Simba Day yetu.
Kuelekea Simba Day, wapinzani wenu Power Dynamo watawasili lini pengine?
Ya leo ndo ilikuwa siku ya wao kuthibitisha lini wanawasili. Kwa hiyo ndani hadi kufika leo jioni tutakuwa na taarifa kamili lini wanawasili Tanzania.
Tunafahamu juzi kulikuwa na vipimo vya afya pia kwa wachezaji kule Uturuki. Kuna taarifa zozote ambazo zinashitua pengine kuna nyota ambao huenda akawa na majeraha ya muda mrefu?
Hapana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza vilikuwa ni vipimo vya kawaida tu. Kuna vipimo vya awali ambapo wachezaji huwa wanafanyiwa kabla ya kuanza kwa msimu. Kwa hiyo vilifanywa na kila mchezaji alikuwa yuko timamu. Sasa juzi tukafanya vipimo vingine sasa ambavyo vinaashiria kuanza rasmi kwa msimu mpya wa mashindano.
Maswali ni mengi juu ya golikipa mpya, atakuwa ni nani?
Ya mlinda mlango Jefferson Luiz, yeye alisajiliwa, tulimsajili na baada ya mazoezi ya siku kadhaa pale Uturuki akapata majeraha ambayo yanasemekana huenda akakaa nje ya dimba kwa muda mrefu kidogo. Na kwa mantiki hiyo, kama Simba tutalazimika, kama majeraha yake yatakuwa ya muda mrefu, basi tutalazimika kuingia sokoni na kuchukua mchezaji mwingine ambaye kipa mwingine ambaye atakuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Jefferson, nafasi iliyoachwa wazi na Aishi Manula.
Kwa hivyo Jefferson naye bado mnamsikilizia?
Kama majeraha yake yatathibitika ya kwamba atakuwa nje kwa muda mrefu, basi hakuna shaka itatulazimu kutafuta golikipa mwingine.
Dirisha la usajili kwa Kafu muda wake umepita, uhakika ukoje sasa?
Dirisha ambalo limefungwa ni dirisha la timu ambazo zinaanza hatua ya awali. Kwa sisi ambao tunaanzia hatua ya kwanza, dirisha letu bado halijafungwa.
Okay, ratiba ikoje sasa katika kuhamasisha wana Simba kuelekea siku ya Simba Day?
Ya, kwa sasa tunaendelea na hamasa. Jana tumefanya uzinduzi pale Buza na leo tunaendelea na hamasa katika matawi mbalimbali kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii, lakini kuhamasisha watu waendelee kununua tiketi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mzuri. Jambo letu linaonekana linakwenda kukamilika kwa 100%. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawasisitiza wanasimba waendelee kununua tiketi ili tamasha letu lifane. Tamasha kufana ama tamasha kufanikiwa ni watu kuja kwa wingi uwanjani.
Kwa jina naitwa Haji Mbenje. Ni mfanya biashara sokoni Tandale.
Timu yangu ninayopenda ni Simba Sports Club. Jumamosi tunacheza tarehe 6. Yanga nao Jumapili, tarehe Jumapili. Yanga nao wametuonea wivu, nao wameweka mechi Jumapili ili atupunguzie wapenzi. Lakini sababu sisi Simba tupo wengi, tujajaza uwanja.
Lakini Jumapili haijathibitishwa bado. Bado haijathibitishwa.
Kwa kucheza Simba?
Yanga.
Yanga hajazipitishwa. Lakini wanadai Jumapili wanacheza uwanja nani huko Mbande huko Chamazi.
Chamazi.
Wanasema nao wanacheza tarehe 6.
Wewe raha yako somo ni nani kwenye timu hii, kwenye timu ya Simba?
Mimi kwa timu ya Simba pale kani pale muone kama Chama vile. Chama damu yangu vile vile nampenda sana Chama. Chama na nani huyu?
Kibudia au nani?
Kibridisi namfagilia vile vile, namfagilia na golikipa alokuja naye mpya huyu namfagilia vile vile. Na Simba wote.
Kwa hiyo siku hiyo uwanjani.
Siku hiyo mimi nitaenda uwanjani. Nikashuhudie kabisa. Na tiketi mtanunua, sinaona nini bwana? Na tiketi zipo, tiza Kongo tunapata.
Mbwali Ngenyegezi ushasema jamaa hapo.
Naisha.
Jina lako nani bwana?
Mi bwana hapa sokoni jina maarufu naitwa Titu Hamisi Saidi.
Jina lako moja, jina lako rahisi? Hamisi Saidi. Mbona kinyonge sana? Simba mtatoboa kweli?
Simba ukiuliza Simba, yani Simba ukiongelea kwa sasa hivi, sio sasa hivi, tangu zamani Simba ni klabu kubwa, na Simba nadhani katika international game nadhani ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ukiongelea Simba umeongelea Tanzania, timu kubwa.
Kwa hiyo Power Dynamos na nyinyi hiyo mechi ya tarehe 6 mko fresh.
Sisi wa Zambia watufahamu vizuri sana. Zambia wanatujua vizuri sana, wanatujua. Tushawahi kucheza nao miaka hiyo. Na timu yao ile ilikuwa inaitwa Fulira Wanderers.
Kana.
Kashinda 4 hapa, kapigwa 5 kwao. Tumecheza na Nkana. Ndugu zetu wale, ina maana kwa wastani wale sio watusumbui.
Okay.
Watusumbui.
Hao jamaa nasikia wanataka kuwaharibia kweli?
Hapana. Alafu uzuri wake bwana, kwenye nchi hii ya Tanzania, kwenye soka la mpira wa miguu, Simba is best. Kila kitu kakianzisha yeye. Kumiliki gari, kuvaa viatu, kuvaa jezi, kufika juu katika viwango vya kimataifa katika international game.
Kungoa viti.
Umeelewa bwana eh?
Kungoa viti vipi? Unaona?
Kama hii unaona sasa hivi Simba Day.
Kungoa viti hapa, kungoa viti vipi?
Ile sasa ni hamasa tu fulani kutokana na mtu tu mwenyewe, lakini si taratibu. Lakini katika vitu vingine vya football Simba nadhani inajulikana. Simba inajulikana katika Afrika Mashariki na Aka. Niseme Afrika, Simba inajulikana.
Kwa hiyo Jumapili burudani safi tu.
Usiona bwana. Leo hii mwaka 14 sasa. Simba Day mwaka 14.
Kuna mabadiliko yote ambayo unaona yamefanyika katika siku hii?
Ipi ya Simba Day? Simba Day inajulikana na shamsham zake nadhani zimeanza jana tarehe 1. Zimeanza jana tarehe 1. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwenye hilo. Wala usiwe na shaka.